At the Kenya Conference of Catholic Bishops are observing the electoral process our country is going through. We thank God that the process has so far been largely peaceful. As we draw towards the end, we are confident that the scripture in Ecclesiastes chapter 7 verse 8 will be fulfilled. The end of a matter is better than its beginning. Patience is better than pride. State of the nation. We commend all Kenyans for the peaceful manner in which we participated in the polling on August 9th, 2022, for ensuring that the country has remained peaceful. The patience and hope Kenyans have exhibited is appreciated. Nonetheless, we have seen a few instances of tension in some constituency and county tallying centers as well as at the national level, and we urge all actors to be peaceful and promote decorum in the process. Verification of presidential results. The focus of the nation is now on the verification and tallying of the presidential poll results by the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. We are all praying for the commissioners and the staff that they have grace and ability to complete the process in compliance with the law and the sensitivity to the mood in the country. Let us all as Kenyans remain calm and wait patiently as the IEBC verifies and tallies the results. Let us not allow anxiety to build in the nation, and none should incite violence. Let us all heed the warning of God in Proverbs 6:16 to 19. There are 6 things the Lord hates, 7 that are detestable to him: haughty eyes, a lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked schemes, feet that are quick to rush into evil, a false witness who pours out lies, and a man who stirs up conflict in the community. We commend the continued peaceful demeanor of the presidential candidates and urge them to encourage their supporters to remain peaceful and patient. Number 3, the will of the people. We are very pleased to note the growing number of candidates who have publicly accepted the will of the people and conceded when they did not win the positions they were seeking. It is a beacon of hope that our democracy has matured. We encourage the citizens to follow this trend of peaceful managing the the disappointment that comes when your preferred candidate is not declared the winner. For candidates who feel dissatisfied, kindly seek justice in the courts of law. Love your neighbor. We call upon all Kenyans to resume normal life. We must not allow fear and anxiety to build and cause elections to once again destroy the national peace and the cohesion we have worked so hard to build. We especially urge all of us to desist from consuming and sending messages that provoke hate, fear, and anxiety on social media. Let us seek to be a nation where we speak truth in love to each other, just as the Bible inspires us in the Matthew 22, verse 39. Love your neighbor as yourself. In conclusion, we conclude by encouraging all of us to maintain peace, exercise patience, and communicate truth to one another. On our part, we as religious leaders remain committed to pray for peace and cohesion in our nation. We invite all of Kenyans to join in prayer, individually and cooperatively, continually reciting the words of our national anthem, O God of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty. Plenty be found within our borders. Signed on this 13th day of August 2022 at Donholm Day, Russell House, Karen, Nairobi. It has been signed by the Right Reverend John Obala Owa of Kenya Conference of Catholic Bishops and Reverend Canon Chris Kinyanjui, National Christian Council of Churches of Kenya. Thank you.
Kwa ufupi tutasema kwa Kiswahili, kwa ufupi tu. Sisi viongozi wa makanisa kutoka NCCK na KCCB ambao tumekuwa tukifuatilia mpangilio wa uchaguzi, tungetaka kumshukuru Mungu kwa yale ambao tumeona kwamba kumekuwa na amani katika wakati huu wote wa uchaguzi. La kwanza, hali ya nchi. Tunataka kuwapongeza Wakenya wote kwa vile tulijitokeza kwa amani kupiga kura tariki 9 na kwamba tumesimamia nchi yetu kwa amani hadi sasa. Vile Wakenya wamejitokeza kwa subira mpaka sasa, uvumilivu, tunataka kuwashukuru na kuwapongeza. Twajua kwamba kumekuwa na visa kadhaa za ghasia ndogo ndogo, lakini tunaomba wote ambao wanahusika waweze kuendeza na kumalizia wakati huu wa uchaguzi kwa njia ya amani. La pili, kuthibitisha ama uthibitishaji wa matokeo ya kirais. Twajua kwamba bado tunaendelea kuhesabu, IEBC naendelea kutoa matokeo na hesabu, na tunawaombea makomishna wote na wale wanaohusika katika kazi hii wapate neema na tena nguvu ya kumaliza kazi hii kwa namna inayofaa kulingana na sheria, na hata wakiangalia hali iliyomo katika nchi yetu. Na hapa tunaomba Wakenya wote tuweze kukaa kwa utulivu na tungoje hadi wakati IEBC itaweza kutupa matokeo baada ya kufanya mahesabu yote. Twajua kwamba kuna wasiwasi katika nchi yetu, lakini yoyote yule asitusukume katika ghasia. Na hapa tumetoa kutoka Mithali 6:16 hadi 19 mafundisho ya yale ambao Mwenyezi Mungu hapendezwi, na ndio tumesomewa. Basi hapo hapo tunawashukuru na wapongeza wale ambao wagombeaji wa urais vile wametulia na kwa njia ya amani hadi sasa, na tunaomba hata waweze kuambia supporters, washabiki wao waweze kutulia na kungoja kwa amani hadi mwisho tutakapotangaziwa matokeo. Nia ya wananchi. Tumeona kwamba wagombeaji wengi wametoka kukubali matokeo ya nia, mapenzi ya wananchi katika kupiga kura, na hata wakaweza kuwapongeza wale walioshinda. Hili ni ishara kubwa ya tumaini kwamba demokrasia tunaendelea kukua. Tunaomba wananchi wote tuweze kufuatilia mtindo huu kwa namna ya amani na kujua namna ya kupokea hata hofu inayokuja wakati tunaona mgombeaji tuliyempenda hakutokea kama mshindi. Kwa wale wagombeaji ambao wataona kuna sababu ya kuangalia matokeo na kuona wameshindwa kwa njia isiyofaa, tunaomba waende katika mahakama na njia ya sheria. Alafu upendo wa wenzetu, mpendo wa jirani. Tunaomba Wakenya wote tuweze kurudi katika maisha ya kawaida na tusiruhusu hofu, woga ama wasiwasi iweze kutusukuma hadi uchaguzi ukaweza kuharibu amani na umoja wetu ambayo tumefanya kazi na tumeweka bidii kubwa kujenga. Tunaomba sote tuweze kujiepusha kwa kupokea, kuzungumzia na kutuma kati yetu ujumbe ambao unaweza kuwa ujumbe wa chuki, wa wasiwasi, wa kuweka woga katika mitandao ya umma ama social media. Tunawalika tuweze kutafuta na kujenga nchi ambayo tuweza kuzungumzia ukweli na njia ya upendo kwa jirani na kwa mmoja kwa mwingine, tukifuatilia wito wa Biblia Takatifu, Mathayo 22:39, mpende mwenzako kama wajipenda we mwenyewe. Hitimisho, tunamalizia tukiomba wote wa Kenya tuweze kudumisha amani, kuweza kuwa na subira, uvumilivu na tuweze kuzungumziana kwa njia ya ukweli moja kwa mwingine. Sisi viongozi wa makanisa tunawapa ahadi kwamba tutaombea amani na umoja katika nchi yetu, na sana wakati huu. Twaomba Wakenya wote tujumuike pamoja katika sala, tukiwa peke yetu mwenyewe Ama kwa jumla tukiwa kama makanisa ama wengi pa pamoja, tukiongozwa na maneno ya National Anthem, wimbo wa taifa ambao twajua waanzia: E Mungu nguvu yetu, lete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi. Na baadaye twasema na tukae na umoja, amani na uhuru, na tuweze kupata baraka tele. Hayo ni ufupi wa tafsiri kwa Kiswahili. Naomba radhi akiwa nimekosea kidogo, lakini nafikiri imeshika vile mwenyekiti amesoma. Asanteni.
Thank you very much. Are there any questions from the media? Okay, thank you very much. And we also appreciate the media who went live. Bishop, you are live on some of the videos. Thank you very much.
Thank you. God bless you. Yeah. Okay. Oh. Did I get 80%?
Yes, you tried.
95.
Only umesema mtandao.
All right, you heard the bishop.